Pia inauma we, kumbe hata kumekucha kitambo. We, wacha kwanza nikae hapa. Na sasa huyu mwanaume ameenda wapi? Yaani kutoka asubuhi ni kwenda pombe, mlango imeharibika.
Mama, nini mbaya unaongeongea kama mwendawazimu?
Ya aki mtoto wangu, unaona huyu babako mimi amenichokesha.
Eh, eh.
Yaani mtu anaamka asubuhi anaenda kulewa, mlango imeharibika, sisi tunalalanga tu nje. Ni neema ya Mungu mtoto wangu.
Atakuja atengeneze. Wewe
Babako tu,
unajua si unajua mimi nitakuja wewe unajua tu. Mimi ni mnoma, nitamwambia hii mlango aweke ile kama ya Raila ataweka, lakini
maana ndio maana mimi nakupendaga mtoto wangu, lakini babaka angekuwako tu na akili kama zako, aki tungekuwa tuko mbele.
sana
Lakini babako tu ni pombe, ni pombe, ni pombe, ni mtu haeleweki.
huyo hata siku moja pombe itamwingia kwa akili, atakufa na atazikwa pamoja na pombe.
We acha tu. Lakini huyu babako akirudi leo mpaka nimwambie.
Hiyo naye lazima tutamwambia mama, mimi hapo nakushika mkono kabisa.
Ndio maana mimi nakupendanga mtoto.
Eh.
Wacha tu akuje tumkalishe chini, kwa sababu hii pombe kila siku kila siku kila siku pombe, unaona imeturegesha.
Unaona?
Kama sio hii pombe sisi tungekuwa mbali kabisa, kwa sababu babako tu ni pombe. Sasa fanya hivi, saa hii ni asubuhi, we toa vyombo uoshe, we toa vyombo uoshe, alafu mimi nataka niende mtoni nikuje tutafute venye tutakula.
Mm. She.
We enda uoshe vyombo na mimi niende maji nione venye tutakula saa hii, sawa?
Mm. Sawa.
Haya mtoto wangu. Hii dunia hey.
Ah. Sibororo.
Ni nini?
Yaani hadi saa hii unalala, hadi saa hii unalala.
Hey, ati hadi saa hii nalala. Yaani unajua nimeamka saa ngapi? Lakini wanaume wengine umeamka asubuhi kuosha uso ni pombe, breakfast ni pombe.
Nikiwa pombe natumianga pesa yako.
Na kwani huangu hujui venye watoto wanakula? Ama wewe mtoto ulimzaa asikule?
Eh. Kwa hii nyumba acha nikuambie Sibororo bibi yangu, kwa hii nyumba saa hii, eh? Kila mtu anafanya kazi. Wewe venye unaenda kufanya kazi huko umedi unanipeanga pesa?
Nikuuliza swali Lukhiho, pesa kama anafanya ujue kuna mtoto shule, angalia venye nyumba inakaa.
Mtoto shule nini? Ndipo nilikwambia mtoto upeleke huko polytechnic aende asomee kazi ya kuchunga ng'ombe.
Sasa kwani mtoto ndio alizaliwa kuja chunga ng'ombe?
Pesa ni pesa.
Kama ni wangu hata chunga ng'ombe kijana.
Pesa ni pesa. Fanya hivi kwanza. Mimi Sibororo sitaki maneno. Wacha kwanza.
Maneno gani yenye unaniambia?
Fanya hivi kwanza.
Unatafuta nini?
Natafuta.
Nini?
Natafuta.
Lakini wanaume wengine, yaani mtu anarauka ati nyama.
Nyama yenye imekuwa hapa iko wapi? Nyama yenye eh?
Uamka asubuhi ukunywe chai na nyama, jioni ulete mabradha yako hapa, zitaisha.
Ah. Nyama kilo 2, nyama kilo 2 yote, kilo 2 yote.
Kila kitu kinaisha kijana.
Kwa wiki moja nyama kilo 2 yote.
Ati wiki moja, hata hiyo nyama ilikulikwa wiki moja kweli?
Eh? Ilikulikwa aje? Ah.
We ukikuja na marafiki zako mmelewa, mnataka nyama.
Sibororo nataka nyama, nataka nyama, nataka nyama.
Nyama nitoe wapi?
Nyama yenye niligawana kwa Christmas saa hii ulikula.
Nitoe wapi? Nitoe wapi? Nitoe wapi nyama?
Ni kama ulipeleka kwenye nyama, si ndio?
Ati nipeleke kwetu? Kwani ulisikia kwetu kuna shida ya nyama?
Hmm?
Ulisikia hivyo?
Ah, kwa nyumba yako kama hakuna nyama, wewe toka tu uende paka tu zako. Sasa no.
Kwani si shida, si shida.
Ah.
Kupaki tu. Kupaki tu ndio nataka mimi nipaki.
Saa hii si ati sijui ati nini.
Nipe vitu zangu,
Ala!
Ah, no.
Baba,
nipe bagi yangu,
Nyama.
baba wewe,
nipe, achilia.
Eh?
baba, hiyo kile yako inafanya vizuri.
Eh? Akili nani nafanya?
Tingisha kwa hivi kichwa.
Wewe mtu ako na akili mzuri kweli?
Unataka kufukuza mama kila kitu anasema hapa ni ukweli. Unataka kufukuza baba, angalia baba, angalia hii mlango.
Ingia kwa nyumba. Ingia kwa nyumba.
Wewe achana na mtoto.
Ingia kwa nyumba huko.
Kwani mtoto akikwambia ukweli utakangi ukweli?
Ah, no, wewe bora nenda Sibororo.
Mimi ninaenda, lakini ukae ukijua kuwa
Bora enda kwenyu. Eh.
Kuna mama tena, mama tena.
hautawahi pata mwanamke kama mimi mwenye navumilia nyumba hii.
Mama hajaenda baba, mimi nasema ukweli.
Wacha mimi ninaenda.
Nitakupiga na mawe bwao. Enda.
Kwani nadhani siwezi ishi kwetu? Wacha mimi niende, na tena utanitafuta tu wewe mwenyewe.
Utaishi, utaishi. Kwanza kwenyu mnakulanga kila siku mboga. Kwenyu mnakulanga kila siku mboga.
Nani alikwambia? Nani alikwambia?
Kwangu ni nyama, matumbo.
Wewe ni mwanaume mjinga sana.
Toka hapo wewe, nitakulenga.
Mimi ninaenda, hata usinishtue na mawe.
Mama hakuna, mimi nitaenda na mama.
Ingia kwa nyumba wewe pia.
Mimi nitaenda na mama.
Mimi wacheni niende.
Unaenda ukienda mama urudi hapa.
Mimi nitaenda na mama.
Aurudi hapa.
Nenda na mama.
Mimi sitaki mchezo wenu hiyo. Mkobozi. Mawaida.
Eh?
Jeni hapo.
Vile ulifukuza bibi yako. Baba, sasa ona tulikuambia.
Basi tulikwambia tu vizuri usifukuze mama. Sasa angalia mama alienda, tunateseka hapa ndani.
Sasa ni nyama ndio ilifanya tu sasa.
Nyama kitu gani? Hata we mwenyewe hujui kupika, mama ndo alikuwa anatupikia. Hata sisi wenyewe hatuwezi pika.
Sasa tufanye aje? Tufanye aje sasa watoto wangu?
Wewe itabidi umerudi kwa mama bwana.
Niende huko kwao?
Nenda kwao.
Na ule kijana wao ule. Kuna siku alinipiga.
Alikupiga? Baba, we akili yako wewe inafanya tu vizuri. Hebu tingishako hivi kichwa, tingishako hivi.
Sasa nitatingisha aje mtoto wangu? Sasa sijasikia kitu.
Unasikia nini hapo ndani? Acha uendazimu, rudi kwa mama.
Sasa watoto wangu, wacha nitafanya bidii niende huko leo. Sawa?
Lakini usikose.
Sikosi. Mwende basi mtengenezee kitu yote hata huko ndani.
Usikose. Lakini mimi nasema urudishe mama kadri ya uwezo wako. Ufanye umrudishe.
Nitarudisha kadri ya uwezo wangu.
Ah, tabaki.
Na mbona bibi yako simuonangi?
Yupo amenyamaza.
Amenyamaza lini?
Analea mtoto.
Analewa, wewe unataka tu viboko wewe.
Lakini wewe unakanga wapi wewe?
Mimi unataka kujua pale nakaa? Mimi nakaa.
Wapi?
Habari zenu hapa.
Nzuri.
Nzuri.
Mama ameenda wapi?
Mgeni.
Sina nini imekuwa.
Mambo?
Wewe achana na hiyo mambo bwana. Yaani mwanaume tu mwenye akili ati ananifukuza kwa sababu ya nyama. Anakunywa breakfast nyama, lunch nyama, supper nyama, saa 10 nyama. Na baada anasema eti nyama kilo 2 inafaa imalize miezi 2. Ukweli?
Hapana.
Eti anataka kunichapa eti kwa sababu ya nyama. Hapa kwetu mimi sikuua.
Shemeji yangu, kwani shida ni nini?
Mimi hata sielewi. Anatoka asubuhi anaenda na leo. Kurudi.
Mom, hebu kam. Kuja uone Sibororo amerudi.
Sibororo.
Naam mama.
Umekuja? Umeletea Christmas?
Nimerudi mama. Christmas wapi mamangu?
Tena ni nini?
Wewe wacha tu yule mtoto, yule kijana wako. Hata sijui ako na shida gani.
Nini mbaya? Tena umetoka kwako kijana wangu tena? Watu huvumilia, shida ni nini?
Amenifukuza mbio. Nimevumilia mama. Nyama ilileta shida.
Nyama tena?
Nyama ya Christmas ilileta shida.
Na mimi mwenyewe mjanileta yako nyama na mnasema hapo maana ya nyama.
Alienda sijui alienda wapi akatoa nyama wapi. Kilo 2 ma. Asubuhi anataka kunywa chai na nyama. Lunch anataka akule nyama.
Mtoto wangu.
Usiku anataka akule nyama.
Yote.
Na anasema eti hiyo nyama ilikuwa inafaa kumaliza miezi 2.
Acha nikaeko niambie mtoto wangu.
Mama mimi wewe mwanaume.
Sasa nyama tu ndio imeleta shida.
Nyama mama ndio imeleta shida. Nimejaribu kumtetea. Mtoto amelia. Hataki kusikia. Mtoto alikuwa amekataa na kuja na mimi, baba yake akamshika akamfungia kwa nyumba.
Na mtoto umemwacha wapi? Sasa mtu mlevi na umemwacha na mtoto kwa nyumba itakuwa aje?
Sasa mama nitafanya nini? Kwa sababu wale watoto wanataka nikae pale, lakini baba yao sijui hata ako na shida gani. Mwanaume asubuhi ni pombe.
Huyo mwanaume inafaa tuangalie kwa maneno yake.
Baba anakaa ni pombe.
Habari tena. Habari tena.
Tena wewe unakuja ndio huyo hata kwa kijana wangu. Ni nini mbaya?
Ni penye.
Tena unakuja mguu tupu. Mguu tupu ndio unatembea unakuja huku kuniona mimi.
Ah, oh, sorry. Pole.
Kwa nini unahangaisha msichana wangu?
Ni
Nini?
msichana yangu, unajua msichana yangu ni maneno tu, najua tu maneno ya nyumba. Ni maneno
Maneno ya nyumba nini? Nyama kila siku inaleta shida nyama. Wewe huwezi kaa na msichana wangu vizuri kwa
Ndio maana nimekuja kuomba msamaha.
Unajua kila siku unaishi kupiga dada yetu.
Msamaha gani?
Kwa nini? Wewe,
Mwanaume kama wewe.
Kila wakati kila wakati.
Kila wakati, kila wakati. Mwanzo kaa chini.
Nani kila siku?
Alafu
Dada yangu anapenda kila siku analia.
ona venye unakaa.
Piga magoti chini.
Unakaa.
Piga magoti chini.
Unakaa.
Piga magoti vizuri, inua mikono.
Tutakaa pamoja.
Inua mikono, inua hivi. Kila siku utakuwa unapiga dada yetu. Kwa nini?
Hata
Sitaki hiyo maneno.
Sasa mbona
Je,